Amelala kifua, amelalia maziwa kabisa, amekuachia yote imerudi nyuma. Alafu wewe mkono wako umeweka katika kiuno chake, si ndio? Alafu design kama unataka kumkandamiza lakini ukandamizi. Alafu mkono wako mwingine unakuwa unamchezea chezea chuchu. Kwa pale mwanamke kuna miguno fulani ambayo atakuwa anaitoa, miguno ya pole pole ambayo itakufanya wewe hata kama hisia iko mbali, hata kama na wewe ulikuwa huna lengo la kutoa sauti katika mapenzi, ule mlio wake utakuongezea wewe appetite, utakuongezea wewe speed, utakuongezea wewe matashtiti na miemko zaidi uweze kupata raha. Hello, hello, nimerudi tena, ni mimi yule yule mama wa kutiririka, mwendo wangu ninatiririka namna hii. Leo nimekuja na swala moja tu. Swala nilokuja nalo leo nitazungumzia faida ya milio kwenye mapenzi. Jamani. Milio kwenye mapenzi jamani, acheni. Nadhani kwa wale ambao wanafahamu au wengi wao hawafahamu, leo nitawaelezea ili mkapate kwenda kufahamu. Nipo kwa ajili ya kuwajuza, fatana na mimi ili nikujuze ujue usiyoyajua. Huenda kuwa ukawa unajua lakini hujui zaidi. Huenda kuwa una mpenzi wako ndani, anapiga, unamfanya, unamfaka, anapiga kelele, afu ukaona kwamba she's a cry, she's a cry. Huenda kuwa uko na kero kama zinakupunguzia spidi au miemko ya mapenzi, lakini yeye ndio ikawa kama inamzidishia appetite ya mapenzi. Kwa milio ina faida yake, milio mitamu kwenye mapenzi, na haswa ukijua nini ya faida ya milio kwenye mapenzi. Lakini inategemea na milio yenyewe, sio milio tu ili mradi milio jamani, hapana. Kuna milio special, alafu kuna maneno special ambayo hayajulikani ni maneno gani. Nadhani unaelewa nikizungumzia maneno ambayo siyojulikana. Sijui ni miguno, miguno sio miguno, Kucheka sio kucheka, kuongea sio kuongea, lakini tu ni milio fulani hivi ambayo amazing. Alafu kuna milio ya ajabu ambayo milio ya kero. Nikizungumzia milio ya mapenzi, unaweza ukawa uko na mtu wako ndani au mume wako, au girlfriend wako au mtarajiwa wako ambaye unaingia naye katika mahusiano, alafu sasa mwisho wa siku unaingia naye chumbani, unampeleka huko kwa room, alafu mwisho wa siku sasa katika story story, mtoto kike kacheka mara ukahisi kama vile, afu labda nawe unapenda milio, ukahisi kama ndio tayari sasa mshaingia katika tendo, lakini kumbe wala mpo katika story na katika safari ya kuelekea kufanya matendo au tendo la ndoa. Sasa mlio gani huo? Ambatana na mimi nikujuze ili upate kujua mambo uweze kwenda kumfanyia mtu wako ambaye una promise naye, au mume wako au mke wako. Hivyo hata wanaume pia jamani wanaruhusiwa kulia, na wanaume upande mwingine naweza nikasema wanaongoza kwa kulia. Mwingine utamsikia oh, nakojoa, nakojoa, nakojoa. Unakojoa nini jamani? Piga pole pole. Sasa utapokuwa unapiga kelele hivyo kwa haraka, kwa speed hivyo, unamnyima, unamshusha mwenzako appetite. Hata kama mwenzako anakaribia kukojoa, kwa kelele zako ambazo hazina maana, hazina pointi zozote, hazina pointi yoyote, unamfanya yule appetite yake inashuka, kwa sababu sasa baada ya kufurahia na aseme asante baby, njoo baby, baby napokea, anashindwa, anaona kero, anaanza kuindikiza kitu moyoni kusema kwamba kwa kelele hizi utamu unashuka, na la utamu shaiti wote msikie utamu. Kwa hiyo katika milio kuna ushirikiano wa milio, sio mmoja tu, au mmoja anapokuwa na mlio mmoja basi yule mwingine awe tayari kufanyaje kupokea huo mlio wake au mlio wako. Sasa ni mlio gani? Nategemea na staili ambayo, nategemea na hiyo staili ambayo nyinyi mmekaa na hadi mnahitaji kupata mlio, au staili ambayo wewe mwanamume umemweka mwenzi wako, au mke wako, mpenzi wako, girlfriend wako, staili umemweka. Mfano staili ya kuinama kuna mlio wake, kuna maneno yake, si ndio? Sasa hiyo staili ya kuinama kuna mlio wake, mlio wa namna gani? Kwa sababu unakuwa mwanamke amelala, amelalia kifua, amelalia kifua, amelalia maziwa kabisa, amekuachia yote imerudi nyuma, alafu wewe mkono wako umeweka katika kiuno chake, si ndio? Alafu design kama unataka kumkandamiza lakini ukandamizi, alafu mkono wako mwingine unakuwa unamchezea chezea chuchu. Kwa pale mwanamke kuna miguno fulani ambayo atakuwa anaitoa, miguno ya pole pole ambayo itakufanya wewe hata kama hisia iko mbali, hata kama na wewe ulikuwa huna lengo la kutoa sauti katika mapenzi, ule mlio wake utakuongezea wewe appetite, utakuongezea wewe speed, utakuongezea wewe matashtiti na miemko zaidi uweze kupata raha. Sasa mlio unakuwa kwa mfano hivi, ushamshika chuchu mtoto wa kike hapo ndo anampelekea moto mdogo mdogo, yani sio sana, pole pole, yani kidogo kidogo, kama utaki, kama unambaka mtoto jamani, yani kama unambaka bikra, yani kama unamlazimisha bikra. Unajua kufanya mapenzi na bikra, mtu ambaye hajawahi kufanya mapenzi, lazima uende naye pole pole ili asisikie maumivu, Lazima uweze kumuendo, si ndio? Ili asikie raha, hata kama ni maumivu aje apate baadaye, lakini unakuwa unampelekea mdogo mdogo, ili yani asifikirie kwamba nafanyiwa kitu fulani kwa kulazimishwa, afikirie kwamba nafanyiwa kitu fulani sawa, napata maumivu lakini napata raha, kwamba raha na maumivu. Na ndio maana kwenye kukojoa kuna raha, afu kuna ganzi ganzi, afu kuna kama uchungu chungu fulani, hivyo vitu vyote vinachanganyika, ndio raha utamu. Na maana hata kama mtu anatoka huko anakuja anakufinya hivi, aisee, anaweza akakuua, na wala usistuke na usisikie maumivu kwa wakati ule. Kwa kinachotakiwa kujua kwamba kila staili ina mlio wake. Kwenye kuinama kuna staili moja. Ukisema oh baby, najisikia raha, baby asante, baby enjoy, na wewe unakuwa unamuuliza bibi, unasikia maumivu? Maana staili ya kuinama jamani, dog style sio poa, eh? Wewe mwanaume unajua kuibalance mboo yako, na mwanamke ujue jinsi ya kuibalance mboo, unakuwa unafanya kwa ndani, sio unafanya fanya tu ni mradi. Kwa kutoka hapo unarudi tena kwa staili nyingine, so unaganda na staili hiyo hiyo, milio itapungua, kwa sababu yule ataanza kulia kwamba nimechoka, nimechoka, kwa hata ile sauti ya kukupa wewe miemko itapotea, itakuja sauti ya kufanyaje, ya kusema nimechoka, alafu wewe hutolifurahia ile tendo. Sawa, unachotakiwa sasa ili umalize vizuri na kwa uharaka, kwa kuenjoy, ili msichoshane, badilisha style. Anaweza akakukalia juu. Akikukalia juu, wewe sasa unatakiwa uende naye, wewe ndio umuongeleshe, na unavyomwongelesha ni maneno matatu tu: mpenzi unaumia, mpenzi unajisikia raha hapo, je, unakaribia mpenzi wangu, nikojoe sasa hivi au nisikojoe sasa hivi? Na usiwe mchoyo kumwambia ukiwa unakaribia kukojoa, mwambie baby, sasa hivi nataka kukojoa, vipi mwenzangu, unakaribia tukojoe wote au uko tayari? Basi kama yuko tayari atakwambia nipo tayari baby, ila au subiri kidogo. Maana mwanamke wakati mwingine tumetofautiana, hisia zetu zinakuwa ziko mbali. Kwa hiyo mnapokuwa mnaonyeshana ushirikiano wa kuambizana, mnakuwa mnatengeneza kitu kizuri na kitu bora. Hiyo ndio njia ambayo ya kufanya nini, ya kutaka kuenjoy na mpenzi wako kwenye milio. Kwa kuna sauti yake, kuna hiyo style, kama kwa kukalia juu, unalia mtoto wa kike, kama mwanaume analia baby. Yaani hivyo kuna sauti fulani amazing, hata kama bao liko mbali la mtoto wa kike ambaye alikukalia juu, maana mtoto wa kike akaa juu ndio bao linakuwa linakuja yenyewe, hiyo sauti yako mwanaume, kwa sababu tunakuwa, lakini ukifanya mapenzi ya kibububu hakuna, lakini unapokuwa baby, yani hivyo, mtoto wa kike anakuja fast, unasikia oh baby nakuja, oh baby, utaitwa jina wewe, utaitwa baby wewe, utaitwa my love, utaitwa sweet baby, asante. Yani hajakojoa bado unaambiwa baby asante, baby nasikia raha, baby mimi sikuachi, baby sijui nini, alafu mtazame usoni, akipeleka shingo huku wewe mfuate, akipeleka shingo huku mgeuze polepole, kuna mpiga kisi, mcheze cheze chuchu, mcheze cheze mparaso mparasue, mara kakojoa, mwisho siku mkuta mnakojoa wote. Hiyo ndio faida na hizo ndio raha. Asante kwa kunifuatilia, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.